Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na Afrika Kusini wako hapa, wamekuja kujifunza. Hii ni fahari yetu kama nchi. Huko nyuma tulikuwa tunatoka sisi tukwenda kwa wenzetu kujifunza, lakini leo sio SUA peke yake, lakini hata vyuo vingine tuna wageni wengi wanatoka nje wanakuja kujifunza ndani. Ni fahari yetu kama nchi. Asanteni sana. Jengine nataka kusisitiza ni kwamba serikali itaendelea kuunga mkono chuo hiki kama tunavyofanya kwa vyuo vyote ndani ya nchi yetu katika utekelezaji wa majukumu yake, ikizingatiwa dhamira ya chuo hiki kuongeza tija kwa uzalishaji mashambani. Sasa hapa pongezi maalum, nilikuwa namsikiliza mwenyekiti wa baraza la chuo akisema miradi yote ambayo inatekelezwa na SUA katika maeneo mbalimbali, miradi ambayo pia ni vyanzo vya mapato kwa SUA, kwa chuo hiki. Hongereni sana kwenye hilo pia. Lakini jengine ni vile vikundi mlivyovitayarisha, vikundi 47 ambavyo mmewafundisha mambo mbalimbali, wenyewe wanazalisha, halafu mkawa mnawapa na tenda wa supply kwenye chuo. Hili ni jambo zuri sana. Hongereni sana kwa sababu mmesomesha, mmefundisha, mkatengeneza na ajira. Hili ni jambo la kupigwa mfano kwenye vyuo vingine. Naomba wafuate mtindo huo. Hongereni sana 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 sana. Lakini nataka niseme pia kwamba kwa haya yanayoendelea SUA, mmeelekea kwenye kutoa majibu kwa mahitaji ya jamii. Mahitaji ya jamii, kwanza ajira, ajira zinapatikana. Lakini la pili, tafiti mbalimbali zitakazotoa majibu kule kwa wakulima zinafanyika hapa SUA. Lakini jengine ni mafunzo kwa vikundi mbalimbali vya nje kuja kujifunza hapa SUA. Mnatoa majibu kwa mahitaji ya jamii iliyoko kule nje. Sasa kwa hapa, kwa sababu tuna wageni kutoka nje pia nchi mbalimbali, mnatoa majibu pia kwa nchi nyingine ndani ya Afrika, na hilo nalo nataka niwapongeze sana SUA. Lakini katika kutoa majibu, mmenitembeza kwenye maabara, nimeona kazi nzuri inayofanywa. Na moja nilichokiona ni kuona mbegu nzuri na mbegu mbaya. Lakini la pili, kuchukua vinasaba vya mbegu na kuzalisha miche au mbegu nyingine nyingi. Nimeona uzalishaji wa migomba mle ndani kisayansi, na nikaambiwa hii ni migomba safi. Sasa suala langu naungana na Mheshimiwa Warioba, baada ya tafiti zile, what next? Migomba ile itaishia kwenye jono za maabara na kwenye glasi zile zibakie vile, au migomba ile itakuja kwetu wakulima tuweze kuitumia na tuzalishe, na wanafunzi au wahitimu wa SUA waje watusaidie kuitunza na izalishe ndizi tunazotarajia. Sasa hivi Tanzania tumekuwa wauzaji wa mazao ya chakula nje ya nchi. Sasa tumeanza na mahindi, mipunga, mboga mboga, tunatoa nje mpaka Ulaya zinakwenda, maparachichi. Lakini huko mbele kwa utafiti ule uliopo tunaweza kabisa kuja kuzalisha ndizi kama wenzetu wa visiwa vya Jamaika na kwengine, na tukaweza kuziuza nje. Na tumeanza kwenye ile migomba ambayo wale wanaokataa bidhaa zetu kwa sababu kwamba hazina viwango, kwenye migomba ile watashindwa la kusema. Na kama tutafundishwa tuitunze inavyopaswa, tuizalishe migomba kutoka maabara, tunaitunza kikwetu kwa matunzo yetu na kutoa ndizi ambazo zitaambiwa ni hizo za nini, sio za GMO, lile jina jingine eh? Hapana, sio tissue culture. Siku hizi kuna hiyo ya kuongeza vinasaba na hii ya kweli kweli, sio hybrid, organic. Tutazalisha ndizi hizo ambazo ni organic na tuziuze nje, watakuwa hawana sababu ya kutukataa kama tutazalisha kisayansi. Kwa hiyo naungana na Mheshimiwa Warioba, matokeo ya maabara, tafiti zile zinakwenda wapi? Zisibaki kwenye jono, zisibaki kwenye kuishia kwenda kwenye mashindano ya maprofesa na kupata zawadi, lakini tuzikute kule kwenye ground ambako sisi wakulima ndio tuko.
Lakini jengine niwapongeze kwa kuongeza sasa ukubwa wa uwezo wa kuchukua wanafunzi. Nimeambiwa jengo hili litabeba wanafunzi 3205. Hiki ni kiwango kikubwa sana, ni namba kubwa sana ya wanafunzi ambayo itaingia kwenye jengo moja. Na hii nataka ninasibishe, juzi nikiwa ndani ya mkoa kwenye ziara yangu nilipita Mzumbe, chuo changu ambacho mimi ndo kimeanza kuniwekea msingi, na nikakuta na wenyewe wamejenga majengo kwa fedha za ndani za kuchukua wanafunzi kiwango hiki hiki cha 3000 wanafunzi katika jengo moja, wana maabara na mathieta makubwa. Kwa kusema ukweli kwamba vyuo vyetu sasa vinaelekea kwenye maendeleo makubwa sana. Niwapongeze wote. Lakini katika pongezi hizo niwapongeze pia wakandarasi na washauri waliojenga jengo hili. Mtu akitokea ghafla umwambie jengo limejengwa na JKT, watasema labda Mchina au kandarasi kutoka nje, lakini ni JKT waliojenga. Kwa hiyo hongera sana. Tunakwenda Tanzania, maendeleo yanaonekana, tunapanda hadhi katika mambo mbalimbali. JKT hongereni sana, lakini vile vile washauri waliokuwa kushaurini, hapa weka hiki, hapa bomoa, hapa jenga hivi, na wenyewe pia nawapongeza. Sasa nije kwenye swala la maombi, lakini kabla maombi, lile la BBT talizungumza mbele kidogo. Ombi la kutoa jina la hili jengo. Unajua kule kwetu mtu mkubwa akisema wewe hutakiwi kusema kitu. Lakini kabla mtu mkubwa kunyanyuka kusema, nilikuwa nabishana na waziri hapa. Naambia waziri, hili jengo kwani tusiliite Chibunda? Akanambia usiseme, wenyewe wameshatoa jina huko, subiri utasikia. Kaambia kweli, unajua amesimamia ujenzi mzuri sana, jengo kubwa zuri sana. Lina viwango na lina rekodi ya Afrika. Tungeita tu Chibunda, liandikwe Chibunda Building. Akanambia hapana, wana jina lao wameweka, hakudisclose siri, lakini tulikuwa tunabishana hapa. Lakini akanambia hapo nyuma kuna majengo mengine yanajengwa na moja liko kwenye hatua nzuri sana. Sasa hilo we pendekeza hilo liitwe Chibunda, lakini hilo wana jina lao. Hiyo ndio siri ilikuwa, kama mlikuwa mnaniona nanong'ona na bishana naye hapa. Kwa na mimi nimekubali mheshimiwa, hili jengo liitwe Samia, lakini na mimi niwaombe hilo linalomalizwa liitwe Chibunda. Amefanya kazi nzuri sana hapa ndani. Nawashukuru sana. Na mambo machache ya kusisitiza. Kwanza, matunzo. Tumekuja, tumepimwa, tuna viwango vyote, tumepewa gredi. Hili jengo tuendelee kulibakisha na gredi yake hiyo hiyo ambao wamekuja kutupima wakalikuta na wakaridhika, lazima tulete wanafunzi kutoka nje. Tuendelee na gredi yetu hiyo hiyo, matunzo ya hili jengo. Lakini jengine kwamba serikali itaendelea kuwekeza. Tuna mradi wa HEET kama alivyosema waziri. Mradi ule tumepeleka vyuo vyote vya Tanzania, vyote. Na zuri zaidi, mwezi huu mapema nilikuwa pale NDC, chuo cha jeshi pale National Defence College, na wenyewe wamefaidika na HEET. Waziri kapekua pekua akawaambia mnaweza kupenya, na wamefaidika na HEET kwenye area ya research and development, kwenye security strategy. Very, very important. Na nimefurahi sana waziri kutafuta kiasi cha fedha na kuwapa kwa ajili ya tafiti hizo. Sasa serikali itaendelea kutafuta fedha. Mradi huu wa HEET tukizitumia fedha vizuri, tukimaliza mradi huu vizuri, wakija World Bank kutufanyia tathmini na wakaona fedha tumetumia vizuri na matokeo yanaonekana, bila shaka watakubali kutupa fedha nyingine.